A very warm welcome to Nairobi Gossip. My name is Duncan Jamal, ladies and gentlemen, and today we have the Jay-Z and Beyonce of content creation in Africa. Ladies and gentlemen, nisaidieni kukaribisha nani?
Director Trevor and Kiki Love.
Kiki Love.
Okay.
Yeah.
Now, tuanze tu mbio mbio cause time ni limited, yeah? Trevor, relationship so far inakupeleka aje?
So far iko poa, na grow. My beautiful wife ana grow. Pia tuna glow.
Yeah.
And I feel at the moment hadi saa hii na feel iko tu sawa.
Uko sawa, ile ukweli.
Yes.
Now, hiyo ni side yako. Kiki, una feel aje?
Yes. I feel happy. I feel blessed. Yes.
Okay. So far iko poa.
Very much.
Haya, now, Trevor, kuna these three things ningependa kuuliza about relationship. Kwenyu nyi uko sana even once in a while?
Of course. Kila couple lazima kidogo pale mkosane kidogo.
Yeah.
Yes.
Kuna time yenye Trevor ukufika hadi unasikia ah.
Not to that extent because he's very mature mentally. Na ni msee mwenye anani understand. He also understands women in general. So haizi nifikisha to that level you get. Yeah, so I feel like for us, we have a certain level of understanding. Yeah.
In short tunasema maturity iko poa. Haya, now kwa wale vijana wako nje ka sisi wenye tuko single, advice Trevor in choosing the right girlfriend or the right person to spend your life with itakuwa gani? Yaani ni nini uliangalia?
I think unaangalia vibe yenu first of all. Wewe ukipatana na mtu unaangalia vibe, kama mna vibe, mna grow, mnakuwa best friends, then maybe from there you can date. Yeah, but I think by the time nyinyi ma best friends you can know kama utadate huyu mtu ama atakuwa friend forever.
Okay.
Yeah.
Kiki,
Bradley, ningoje kidogo, ningoje kidogo.
ili take how long ndio sasa ukubali kuwa wake? Like alikukatia for how long?
Tunafanya How We Met soon. So I'll rather put that in our video.
Okay, so waongoje.
Tupate tu views. Sikupei hiyo.
Sitawanyang'anya views, I swear, sitawanyang'anya.
Okay, basically ni I think the story of how we met ni fire, ni crazy and kusema tu like this is how we met haitakuwa na uzito, but then tutafanya a very detailed video cause tulimeet just as business, but tulimeet kama watu tunataka kufanya biashara, but then ika turn out kukua, yeah, a love story.
Yeah. Relationship.
Yes.
Haya, tuingie kwa content creation as a business. So far, hii February na January, umeona RPM iko aje? Nitawaelezea nyuma ya kamera. What that is.
Every creator anajuanga January, Feb ni mbaya, November, Sep, December zinakwanga sawa.
Yeah.
So si tumeanza career yetu January, actually tulianza January, December ikiisha. So basically ni kama January, it's not bad.
Okay.
Yeah.
In your interview with Kingori, Dr. Kingori, you talked a little about pesa. Now, ningependa kuuliza Kiki this question. What is the highest amount of money YouTube imewalipa so far in one lump sum?
Hey, that's also private.
Yeah.
But a million plus.
Unakubaliana na hiyo?
Yeah, of course.
Okay. Sawa sawa. Now, in a case future inakuja, nilisikia ukiulizwa kwa one of the press kama mtafanya wedding anytime soon. Ehe. Hapo kwa wedding, unaona ni lini?
Kama tutafanya wedding very soon.
Very soon.
Nilisema kuna vitu kadhaa zenye tutahave kufanya before wedding kama kulipa dowry.
Ni sawa content creation.
Yeah, so nilisema kuna vitu kadhaa tutahave kufanya before wedding kama kulipa dowry na vitu zingine. Yeah.
Yeah. Now,
Hiyo mlango ingefungwa.
Sawa.
itafunga, haina shida, sauti nitasort, nitaedit. Haya, now Kiki, one thing that you want to do to Trevor, one gift yenye my gift Trevor na ukasema manze, this one was from my heart.
Tumalize wasanii watoke.
Best gift.
Sawa.
So, come again? Best gift.
One best gift.
There's okay, a lot.
There are a lot.
Tumalize dan ama nikutafute after hii cause naona tunaleta confusion hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa, haina shida.
Tutaongea.
Sawa sawa. So.